Nataka kuweka sawa tu kwa watu ambao pia kwa ajili ya ufafanuzi, lakini nishatoa maelezo yangu hapo awali. Nimesema tu nimejiuzuru nafasi yangu ya makamu mwenyekiti wa Yanga ambayo inapelekea kuondoa nyadhifa zangu ambazo zilikuwepo kwenye klabu yetu ya Yanga. Lakini sababu kubwa ya kufanya uamuzi huo ni kwa sababu ambayo imenifanya nikafikia uamuzi huo ni kwamba kuna mtu ambaye ni mwanachama wa Yanga amejaribu kuongea na vyombo vya habari na kujaribu kuelezea kwamba kwanza nimeona kwamba kutenda haki kwa sababu anatishia familia yangu, kwa maana kwamba anashawishi watu, maanake sio kutishia yeye, anashawishi watu kwamba mwenye panga, mwenye jembe, mwenye shoka waje nyumbani kwangu, wanapafahamu. Na mbali ya hivyo, hapo awali alikuwa anazungumzia kwamba anamuomba ruhusa mkuu wa nchi, ambao mimi sikuona fair kwamba tuwezi kufika mahali tukamzungumzia mkuu wa nchi katika hali mazingira kama hayo, lakini bado anajaribu kuzungumzia kwamba Sanga yuko juu ya serikali. Sanga huyu ni nani anakuwa juu ya serikali? Basi kama Sanga yuko juu ya serikali, basi hatuna serikali. Nikaona anatengeneza mahusiano au taswira isiyo sahihi baina yangu pia na serikali. Lakini nilisema tangu awali kwamba mimi nikiwa Mluteli, ambapo tuna mafunzo mazuri ya dini, kwamba wajibu wangu ni kutii mamlaka zilizopo, lakini pia sio kufikia mahali mtu kutishia familia yangu kwa kutuma watu waende nyumbani kwangu. Ingekuwa pia yeye anasema yeye mwenyewe, ingekuwa ni issue tofauti, lakini kwa kushabikia watu wengine, na kilichoongezea zaidi kikaleta msukumo zaidi wa kufanya hivyo ni kwamba tangu imetoka clip ile ambayo imetoka kwenye chombo ambacho ni cha kime ni TV, maana mambo ya social media pia kuna TV, anazungumzia kwamba ndani ya muda huo kwamba tangu Ijumaa ametuma mpaka leo napofanya hii pesa hakuna hata basi hata ile apology kwamba labda kulikuwa na makosa yamefanyika, hakuna hata anayezungumzia kama ni issue, as if ni vitu ambavyo tumevizoea kama Watanzania. Mimi bado nimeangalia kwa jicho pana, naona kwamba kuna tatizo linataka kujitokeza ambalo sio sahihi. Sitaki kuwa sehemu ya hiyo. Kwa hiyo nimeona kwamba ni vizuri nikakaa pembeni nikaacha, ili pia niweze kunusuru na kuitunza familia yangu.
Umeiacha klabu katika njia gani haswa mpaka hivi sasa, na umekabidhi klabu kwa nani, kwa mujibu wa katiba ama kwa matakwa yako mwenyewe?
Hapo no, kwa utaratibu wa kwanza hiyo ni sawasawa na kuugua na kufa, kwamba unaweza kukuta wakati mwingine ukashindwa hata kutoa hiyo taarifa ya kwamba unafanyaje, lakini kwa utaratibu wa kawaida tu, kwa utaratibu wa kawaida nimejaribu kuwasiliana na wahusika wote ambao wako ndani ya Yanga, mihimili yote ya Yanga, kwa maana baraza la wadhamini, kuwa taarifu nini nataka kufanya, japokuwa kulikuwa kutokukubaliana kufanya hivyo, lakini kubwa zaidi mimi niliangalia, siangalii maslahi ya Yanga kwanza, cha kwangu kwanza kuangalia maslahi ya familia yangu alafu pia basi baada hapo nakuja mambo ya mpira, kwa sababu bila familia yangu kuwa vizuri nisingekuwepo kwenye Yanga. Sasa lazima pia nirudishe heshima kwenye familia yangu. Yeah.
Kwa hiyo klabu iko mikononi kwa nani?
Obviously ni baraza la wadhamini, kwa sababu ukumbuke pia kwamba klabu pia wadhamini wanaangalia mali za klabu ya Yanga, na unapozungumzia wachezaji ni asset ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo maana yake hawa wote wachezaji ambao ndio timu yenyewe wanabidi kukabidhiwa wale, na sidhani hii timu imeanzishwa tangu 1935 ina uwezo wa kufanya mambo, na sio jambo ambalo linaweza kala ajabu sana kwa kutoka kufanya.
Umeiachaje kiuchumi? Ina kiasi gani cha fedha kwenye akaunti?
Labda niseme kitu kimoja, sio tu hivi, ingekuwa swali zuri kwamba wewe ulipita kiasi gani kwenye account ili pia tujue kwamba wewe habari ya uchumi. Kwa kifupi, mimi nimeanza kukaimu nikiwa na negative mishahara ya miezi mitatu, na sasa hivi natoka naacha negative ya mishahara ya miezi mitatu.
Kwa wachezaji wanadai miezi 3.
Ya, ni precisely nadhani ni miezi kati ya miezi miwili mitatu. Lakini pia kibaya zaidi, najua kwenye mazingira ambayo tulikuwa tumeshazoea kwa muda wa takriban miaka yote ambayo tulikuwa na mwenyekiti ambaye pia alikuwa ni msaada kwa klabu ya Yanga kwenye kutoa fedha na akatoka pamoja na msaada wake. Sasa leo tumepita kwenye vipindi vigumu sana na hakuna asiyejua akiwa anataka kuelewa. Nimeshaeleza kwa awali, nimezungumzia mambo tuliyopitia, tumezungumzia uchumi kama klabu, hatuna pesa. Tumejaribu kwenda kuunda kamati ya transformation ili tutoke tuende kwenye transformation. Nobody ambaye anajali kwamba sasa hivi bwana tuweke muhimili kwenye jambo hili. Tunazungumzia katika muda wote huo wa miaka mingapi hiyo, Klabu mapato yake ya uwanjani yamepungua sana kwa kiwango cha juu, kwa sababu washabiki wa Yanga wanaenda uwanjani timu inapofanya vizuri. Kwa hiyo matokeo yake hata Yanga mapato yamepungua sana. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja hapo awali kwamba tumecheza mechi moja jana tu, not jana, mwaka jana Mwadui, not mwaka jana, I think mwaka huu Mwadui tumeenda kucheza, tumeenda kupata mapato ya shilingi 100,000, lakini kuiandaa timu kule unahitaji kuwa na milioni zaidi ya labda 7-8 ili timu ifike kucheza na mechi. Tunajipanga safari ya kusafiri, na niseme hivi kitu kimoja, kuna watu wamekuwa bado na moyo wa kuisaidia klabu ya Yanga, lakini pia ukiangalia kwenye mtiririko hawa watu pia wanapingwa. Wanapingwa. Kuna mtu mmoja, labda nikwambie kitu kimoja, kuna bwana mmoja anaitwa Mashauri. Huyu bwana, to be honest, amekuwa msaada sana kwenye klabu, amekuwa akijitolea timu, na aliniambia kabisa, Sanga, tunatoa hii kwa sababu ni timu yetu na tunakusupport wewe kwa sababu pia tunaamini unasimamia kihalali tunachokifanya. Wamesupport timu kwenda Nairobi. Nobody cares. Umeona? Leo kuna mtu anaitwa Mustafa Ulungo. Wanamsema sana, lakini amekuwa pia ni sehemu ambayo amefanya mambo mengi ambayo ni mazuri. Amechangia pia. Lakini sasa leo tunakuja sasa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa kweli uhalisia ndio huo.
Mwenyekiti au tuseme mwenyekiti wa zamani umeondoka Yanga, pengine ukiwa nje ya mchezo, yani watu wanasema ndio unakuwa unaona zaidi, lakini wewe ulikuwa ndani ya mchezo katika takriban miaka karibu 9 ukiwa kama kiongozi, pengine nini unakiona kiko sawa katika klabu ya Yanga?
Labda mimi niseme kitu kimoja. Mimi nilichokiona ambacho hakiko sawa kiukweli kabisa, ni mfumo wetu pia wa habari. Mimi nadhani kama waandishi wa habari na kazi ya ziada ya kufanyia, na nasema kwa moyo kabisa kwa dhati kwamba mwandishi wa habari hatakiwi kuwa mshabiki. Mwandishi wa habari ni kiungo muhimu sana kwenye jamii, katika kuelimisha jamii. Ukishakuwa uko biased ukaenda kwenye upande mmoja ni ngumu sana. Hilo ya kwanza, kwa sababu unajua watu wengi wanaamini sana habari za kwenye magazeti. Watu wakishasoma kwenye gazeti wanaona, wanakuja mtu akwambia gazeti, yani hiyo ni taarifa muhimu. Kwa hiyo maana yake yule anayetoa ile taarifa anatakiwa vile amefanya research ya kutosha. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Na watu wanaamini, kwa sababu wanaamini na watu wanatumika vibaya wakati mwingine, kuna ushabiki kufanya nini, unakuta tayari. Na pia hii hali ya washabiki kupenda vitu ambavyo pia vinatokea, yani wanahitaji matokeo makubwa sasa. Umeona, kunahitaji maandalizi. Yaani huwezi leo hii ukasema unaenda unafanikiwa tu kwa siku moja, hapana. Unahitaji time ya kutosha kwamba mjiandae. Kwa mfano nazungumzia transformation. Hivi unaweza ukaibuka kesho kesho ukasema transformation imefanya? Ngumu sana. Leo labda nitoe mfano mmoja. Okay, sio jambo zuri kulizungumzia sana, lakini tuangalie kwamba labda wakati ule mwenyekiti wetu sasa alikuwa na mapendekezo yake kwamba atakodisha timu kwa miaka 10. Issue sio kusema tutaki. Issue ni kuja na sisi na terms ambazo tunadhani zinaweza kutusaidia kwamba bwana, miaka 10 haiwezekaniki. Hii itakuwa vipi? Tujenge hoja za negotiations. Lakini watu wakafika wakakata off, basi biashara imeisha. Kwa hiyo nadhani kwenye vilabu pia kuna interest tofauti za viongozi kwenye kuenda kwenye vilabu vyetu. Basi kwamba mimi nafikiri viongozi kila mtu anakuwa na hata kampeni. Na nyingine ni katiba. Kwa mfano leo sisi tulibadilisha katiba kwamba mwenyekiti na makamu wawe ndio wanagombea. Lakini unajua kilichotokea? Imeenda pale wanachama tumepitisha, lakini baadaye ikaja ikazuiwa. Kwa hiyo hakuna. Leo unakuta kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi kila kiongozi anaenda pia na maelekezo yake anayofikiria. Asa mimi nikiwa kiongozi nitafanya 1 2 3 4. Huyu mjumbe wa kamati ya utendaji, wajumbe watendaji wako labda 14, kila mtu anasema njia zake tofauti. Mwenyekiti anakuja na njia zake tofauti, makamu anakuja kwa njia zake tofauti. Sasa mkichaguliwa pale, njia ipi inatakiwa kufuatwa? Obviously ya mwenyekiti. Kwa hiyo hawa wengine wakisema mimi niliahidi kwa wanachama nitasimamia uuzaji wa jezi, mwenyekiti mwelekeo wake labda ni kufanya mambo mengine, wanaona kwamba haiwezekaniki. Kwa hiyo kuna issue hiyo ambayo pia zipo za nani basi.
Kulikuwa kuna kamati ya usajili chini ya Hussein Nyika, unaondoka nao au yeye bado yupo?
Ndio. No, mimi jamani hapa nimekuja kusema mimi kama Clement Sanga. Na ni vizuri pia nikaheshimu maamuzi ya watu wengine. Na si vema kuzungumza vitu ambavyo pia vinaweza vikakwaza na kuleta matatizo kwenye jamii. Mimi nimekuja kama mimi, ndio maana niko hapa peke yangu na nimezungumzia hayo.
Kuna tetesi zinaenea enea, hii wewe mwenyewe unaweza ukaweka wazi juu ya fedha za CAF milioni 420 zimekuja na mmeanza kuzitumia.
Mimi kaka, nikwambie kitu kimoja, ile iliyokuja ilikuwa dola 150,000 nafikiri, Iko tu haina tena, nawezekana pia hata nayo, yani hata sio issue hata kuzungumza. Wewe unazungumzia okay, unazungumzia dola milioni 300, unazungumzia milioni 200, unazungumzia hizo pesa. Jiulize tangu hiyo wakati huo hela ni kiasi gani? Unajua very simple. Alafu pia mimi mtu custodian wa zile pesa ni CEO wa club. Ni kama nilivyokuwa bodi ya ligi. Mimi naidhinisha kwamba utakuja request tunahitaji hela fulani kwa kitu fulani, mimi nitasema please proceed, baada ya kuona na kuhoji na kufanya nini. Baada ya hapo basi kazi inabakia kwa katibu na kuendelea na watu wake kule ndani. Sihusiki na kushika hela, sifanyi chochote, sawa ni hivi. Alafu pia jambo la pili, wakati yuko Yusuf akiwa mwenyekiti na nikaa nimepata bahati ya kusafiri na timu kuongoza timu, nimesafiri, nimeweza kurudisha kwenye klabu zaidi ya dola 35,000, wakati mwingine kuna dola 10,000. Hizo nazungumzia takriban milioni 70, milioni 60. Nimeweza kuzirudisha kwenye klabu, sio kwa sababu kuna mtu ananishinikiza, ni mimi tu kuzirudisha, na risiti ninayo, nilipewa kama kurudisha. Nishindwe kuiba kama ni mwizi, nishindwe kuiba wakati huo, nije niibe leo timu ambayo haina pesa, kuna hali ngumu ya uchumi. Hii ni mambo tu ya kutaka kuchafuana, lakini pia mimi naamini uchafu mtu atachambua, lakini mwisho wa siku atakwenda. Kuna wengine wamediriki kuandika huko kwenye mitandao kwamba bwana SANGA, tunajua sasa hivi umeishiwa. Nani aliwaambia mimi lini nilikuwa na hela? Unajua mtu anazungumza vitu ambavyo hajui. Sasa hela ni zipi? Mpaka ufike mahali useme mtu ana hela, unazungumzia hela kiasi gani? Mimi na hela kutosha familia yangu, yani kuwa comfortable, tule chakula tukalale basi. Mambo mengine yanahusiana nini?
Neno la mwisho mwenyekiti.
Karibu.
Mkutano wa mwisho uliwaahidi wana Yanga kwamba mwenyekiti wao ambao wao wamekataa ajiuzulu atarejea. Vipi, amebadili mawazo?
Sikuahidi kwamba tarejea. Kwa hiyo hiyo taarifa sio kweli. Nilisema hivi, mimi niliwaambia kwa sababu serikali kupitia waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuagiza Yanga ifanye uchaguzi wa kujaza nafasi zilizo wazi ndani ya siku 60. Naomba mimi nitumie muda huo kuendelea kumshawishi mwenyekiti arudi ili aendelee kuiongoza klabu. Wanachama wakataka tupitishe azimio, na azimio likawa hawajaridhia kujiuzulu kwa Yusuf Manji, na wao wanaendelea kumtambua kama mwenyekiti wao. Biashara imeishia hapo. Mimi kama kiongozi ni kupeleka tu barua ya kusema kwamba mkutano mkuu uliofanyika tarehe 10 mwezi wa 6 Constituency Mess haujaridhia wewe kutokuwa mwenyekiti wa Yanga, hivyo unaendelea kutambulika kama mwenyekiti wa Yanga. Kinachokuwa kusubiri kwetu ni barua ya kujibu kwamba tumekubaliana au tukubaliana. Hapa sio swala kwenda kumtafuta mtu kwamba afanye nini. Mimi naamini kwamba tunatakiwa kujifunza kuishi katika mazingira yote. Asanteni sana jamani. Nashukuru. Ndio tukumbushane baadaye, maana sasa hapa inawezekana ikana pesa zingine na nini nyingine na nini. Sijui labda kipindi cha
Nakuja hapo Magomeni.
Yaani usiku. Yaani nisilale leo, unaenda kulala kwa raha zangu yani. Nimetua.